Alisikia injili kutoka wapi? Injili kutoka wapi? Ni kiziwi, alafu ni bubu na kipofu, alafu alisikia nini? Injili. Huyu mtu alipataje kupona? Pekee mzee, kumbe ungali nashika mafundisho. Alifanya nini? Aliletwa na watu waliosikia habari za Yesu, na wao kwa sababu ya imani, kwa sababu ya imani yao kwamba Yesu Kristo anafanya, basi walipoweza kumleta kwa Yesu, Yesu hakuangalia upofu na upofu na uziwi na ububu wake. Kile aliona kwamba hawa watu wanajua mission yangu niliyokuja kuifanya, wanaelewa utume wangu ni nini. Basi kwa sababu waliokuwa na shida za aina mbalimbali, wakati walipelekwa kwa Yesu hawakubaki hivyo, hawakubaki hivyo. Kwa hivyo Masaba, ili Yesu Kristo akapate kesa kufanya utume wake kwa kupitia sisi ama wewe na mimi, lazima tukapate kuweza kuinua macho na kutazama. Tutazame watu walioko nje, watu ambao wana upofu, watu tunakaa na wao, wengine ni viziwi, hawasikii neno la Jehova. Wanaposikia ni kana kwamba hawajasikia, wengine ni vipofu, hawaoni. Biblia inasema wenye dhambi ni vipofu, maana hawaoni kile ambapo wanapofanya. Wanasema na yaani hawakufikiria, jamani, mwalimu mkubwa akanajisi. Mke wangu alishangaa aliposikia kwamba mwalimu amenajisi mtoto wa miaka 8. Mwalimu mkubwa tena, watoto wale ni kama punguani kidogo kidogo, na akamnajisi miaka 8. Wenye dhambi hawaoni mambo sawasawa. Na Yesu alikuja ni kwamba hawa ambao hawaoni wenye dhambi wakapate kufunguliwa macho. Nani atawafungua macho? Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Enendeni. Enendeni mkapate kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Sasa Masaba, kile kitu ambacho nataka ukapate kuweza kunishikilia na tuende pamoja na wewe, ili kwamba tukitoka mahali hapa uwe umefaidika katika njia moja ama hapana, kwamba Yesu Kristo analiunganisha kanisa lake na utume. Yesu, ili ukapate kuweza kuwa Mkristo mzuri, Yesu analiunganisha kanisa lake na utume. Analiunganisha na utume. Anapoangalia kanisa lile ambalo linatembea, anataka kanisa linaloponya watu magonjwa yao. Sijasema anaangalia pasta anayeponya kanisa. Na unaelewa maana kanisa? Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni waaminio. Kanisa ni lile ambao wanakusanyika pamoja wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hilo ni kanisa. Kanisa tena, kumbe nikaangalia kwamba kanisa pia sio kusanyiko tu. Tunaweza kuwa tumekusanyika vile ambavyo tumekusanyika na kumbe si kanisa. Na kama tutakuwa ni kanisa ambalo tunajiunganisha na utume wa Kristo Yesu kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, hilo kanisa litakuwa na nguvu. Na Yesu Kristo mwenyewe, ili kwamba watu wajifunze kutoka kwake, watu watafanyaje utume? Wataweza kuondoka namna gani wa kufanya kazi ya umisheni? Yesu kwanza alikuwa na wanafunzi wake ngapi? 12, mmoja ni Judas Iscariot. Huyo tukamuondoa. Alipokuwa na 12 aliwaagiza waende. Kando na kuwa na 12, alipokuwa amefufuka alikuwa anawapa wanafunzi wake commission katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati anasema mtapokea nguvu.
Akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Walikuwa ni 120. Na wale 120, kile ambacho Mungu alisema kwamba hamutatoka Jerusalem mpaka mkapate kuweza kuvikwa nguvu. Nguvu ya kuvikwa si nguvu ya kuweza kusoma kwamba, si nguvu ya kuweza, si ya praise and worship, si ya kuhubiri vile ambavyo nahubiri. Hiyo nguvu ambayo wanaipokea, hiyo nguvu itaweza kuwezesha, inasababisha muujiza. 120 inakuleta kwa jambo lile ambalo kama kanisa, ili kwamba ukapate kuweza kuona kazi ya Mungu inaenda namna gani. Watu hao ambao ni wagonjwa watapona namna gani? Watu wataweza kumfuata Yesu Kristo kwa njia gani? Jambo la kwanza tunaona hivi, hawa waliopokea Roho Mtakatifu kule Yerusalemu. Nimewapeleka niko Yerusalemu. Wakati walipokuwa kule Yerusalemu 120, Biblia inasema walijazwa, walibatizwa na Roho Mtakatifu, kumaanisha walipokea nguvu mpya. Ishara gani ilifanyika? Muujiza gani ulitendeka mahala pale? Ndipo watu wakaweza kumfuata Yesu Kristo. Kilichotendeka Yerusalemu ni hiki. Halo? Kilichotendeka ni hiki. Biblia inasema walipojazwa na Roho Mtakatifu walianza kunena kwa lugha mpya. Hiyo lugha mpya walipojazwa, kwa sababu wamepokea nguvu, basi watu wakakusanyika, wakakuja kwa nani? Wakakuja kwa Petro. Petro alipokuwa ona kwamba wamekusanyika 120, wamepokea, kila mtu ananena kwa lugha ya mbinguni, ambayo siku hizi lugha ya sawa ya mbinguni. Walipofanya hivyo, basi watu wakashangaa, wakakuja kuangalia mambo gani hapo. Petro akapata nafasi ya kuhubiria umati ule, kanisa likapatikana, watu wakapatikana 3,000. Maana walifuata muujiza, waliona ishara ambayo kanisa limefanya. Wale mitume walipojazwa Roho Mtakatifu, tunaona ya kwamba basi Bwana akafanya kazi kutokea mahala pale. Kanisa, tutaweza kuhubiri, mchungaji tunahubiri. Watu wanataka waone ishara zile ambazo zinafuatana na sisi, ili utume ukapate kuweza kufaulu. Hakuna mahali Yesu Kristo alitembea ambapo hakufanya miujiza. Hakufanya miujiza. Kama kuponya aliponya, kutakasa wenye ukoma alitakasa, vipofu waliona, viziwi walisikia, wale ambao walikuwa wamepakawa na mapepo, Yesu alitoa mapepo, mapepo ya kila aina. Na hivyo kwa sababu hiyo kanisa hili tukapate kuweza kufanya kazi ya utume, kanisa la Kristo Yesu. Wachungaji, ili kwamba mnapofungua kanisa, pasta, ndio tunaenda kuzalisha makanisa. Najua pasta anakata washiriki fulani wale wanapojiunga mahala pale, wengine watajiongeza polepole polepole. Lakini ukienda mahala pale, mama Pastor Che, ukienda mahala pale alafu umejawa na nguvu za Roho Mtakatifu na Mungu amekutuma, sio pastor amekutuma, sio section imekutuma, uende mahala pale na umejazwa Roho Mtakatifu, basi wacha kamuujiza kafanyike mahala pale, ione kwamba umehubiria, umeleta mgonjwa amekuja, umemwombea, amepona. Yale magonjwa sugu ambayo yamesumbua watu, basi waachilie uponyaji. Basi ukiwaponya watu magonjwa wataangalia, hey, mama alikuja mahala pale, tuliona hiyo mama, si kuona mama wa kawaida, kwa sababu kuna jambo limetendeka ambalo la kiutume, ambapo umekuja kufanya kazi aliyotuachia Yesu Kristo tukapate kuweza kuifanya. Hakutuacha ili kwamba tukapate kugombelezana na magonjwa. Hakuja biashara nyingine. Wanadamu wana shida, lakini tukiwaponya magonjwa yao kama vile maandiko yanavyosema, bila shaka kile kilichoko Bwana ataendelea kulizidisha kanisa lake. Yesu Kristo mwenyewe anapozungumza katika Yohana sura yake ya 20 mstari wa 20 na 21, anasema, naye akiisha kusema hayo akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Lakini mstari wa 21 anasema, Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Si Mungu alituma Yesu. Mungu alituma Yesu. Na Yesu anatutuma sisi. Anasema hata mimi nawapeleka. Sasa Mkristo, kuna mstari ambapo ulikuwa unanichanganya kidogo, lakini Mungu akanisaidia. Na akanisaidia. Hebu tuangalie Luka sura yake ya 9. Enda tu polepole sura ya 9. Huu mstari unichanganya. Na nikaendelea kuangalia watu hawa ambao wanafanya kazi ya utume. Tuko kwa Luka. Aha, enda tu polepole, usikuwe na haraka, hatutachukua muda mwingi, tutaenda tu. Luka sura yake ya 9. Hapa kazi ya utume, mtu hawezi kujituma. Kufanya kazi ya utume, hata Yesu Kristo hakujituma. Na mchungaji usijitume. Wacha utume. Hapa jambo hili lilikuwa linanichanganya, lakini Bwana akanisaidia. Nikaweza kuangalia kwa njia nyingine, na rafiki yangu akanisaidia nikaelewa zaidi. Nasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Alafu akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kuna biashara nyingine hapo? Wakati mwingine huwa anachanganyikiwa. Sasa hapa anaposema kwamba akawaita wale thenashara 12, akawapa uwezo. Sasa nilipokuwa nikitafakari mstari huo, wakati mwingine nikataka kushika na wakati mwingine karibu nataka kunitoka. So nikaulizana na rafiki yangu, na rafiki yangu alipokuwa anazungumza hapo kwa sababu ya utume, akawaita wale 12, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Maradhi ni magonjwa, maradhi ya kichwa. Tumepewa uwezo kwa mikono yetu. Kichwa chake Yesu Kristo kilidondoka, waliweka miba. Na miguu yake Yesu Kristo walisema kwamba atakanyaka usaha wa nge. Nataka tupigie makofi, tupige makofi. Rafiki yangu aje. Nataka anifafanulie mstari nielewe mzuri. Ili nikienda kufanya utume, nikitaka kuponya watu, nitafanya namna gani? Ndugu secretary, nikitaka ili kwamba Bwana akapate kuweza kunitumia kwa sababu ya kazi ya utume. Je, Mungu anataka nini kwangu na wewe? Anataka nini kwa sababu ya section hii ya Masaba? Anataka nini kwa sababu ya wachungaji ambao, yani, wameweza kusikiliza kwa umakini sana? Pigie makofi, pigie Yesu makofi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana anatufundisha kuhusu mavuno tele, abundant harvest. Na ili mtu awe na mavuno tele, kuna vitu vya muhimu ambavyo lazima viwekwe kipaumbele. Jambo la kwanza, ninajua tuko kwa msimu wa upanzi. Amen. Amen. Na katika msimu huu wa upanzi, kila mkulima ako kwa preparation. Lazima kuwe na maandalizi. Na maandalizi inafanywa shambani. Shamba lazima ilimwe. Na utagundua mavuno tele si kwa sababu tu shamba imelimwa. Lazima shamba ilimwe vizuri.
Utaona mkulima mwingine analima shamba, anapindua ili mchanga uwe mwororo na nyepesi, kwa sababu ya mbegu. Mbegu ikipandwa inatakiwa ianguke kwenye shamba iliyoandaliwa vizuri, na ikishaandaliwa vizuri, mkulima mwingine anaweza chukua hata harrow anaipiga ili kufanya mchanga uwe mwororo sana, kwa faida ya mizizi na kukua kwa ile mbegu. Come on, hallelujah. Hiyo ni first priority. Jambo la pili, lazima mkulima awe na mbegu iliyothibitishwa ni mbegu, na hiyo mbegu si tu mbegu, mbegu safi. Na ndio maana hata ukienda Kenya Seed utasikia kuna mbegu inaitwa hybrid 614 hybrid. Mimi nikianza kukua miaka ya 70 niliona sana 14, 613, ikaja 624, ikaja 625, 26, 27, hata 29. Hizo ni mbegu. Juzi hivi kumekuwa na mbegu ya 6213. Nani amesikia kitu kama hicho? Hizi ni varieties ya mbegu na zote ni hybrid, kwa faida ya mkulima anataka abundant harvest. Ni mbegu gani atapanda na ni shamba gani inapandwa? Am I communicating to somebody? Mimi kwa miaka 2 sijapanda mbegu hizo za 6213 kwa sababu wakulima wa sasa washatoka kwa 6213. Mwaka jana na mwaka juzi nimepanda mbegu inaitwa 508 na inauzwa na Western Seed. Mbegu hiyo ikifanya poorly, una uwezo wa kuvuna 30 bags per acre, lakini unaweza vuna to 35. Abundant harvest. Mwaka huu nikabadilisha, sipandi 508, napanda 605. 605 bado inauzwa na Western Seed, ingawa saa hizi huwezi kuipata, maana watu walikuwa wameitegea, na ilipofika, maana ni hybrid imported seed, ni mbegu imported, watu wakachukua mbegu hiyo kwa haraka, na mimi ni mmoja. 2 kilos ya hiyo mbegu inauzwa shilingi 800. Kwa hivyo 10 kilograms unahitaji 4000, lakini hii ingine unaweza kupata kwa bei ambayo si ghali. Lakini Bwana anatueleza habari ya abundant harvest katika ufalme. Yesu anawachagua wanafunzi, askofu anatueleza habari ya Yesu anatafuta mbegu. Utagundua mbegu imechaguliwa kutoka kwa mavuno. Si kila mahindi ni mbegu.